Katika wilaya yetu ya Kakonko nikiri wazi tu kwamba tumepokea fedha nyingi sana ambazo zimeelekezwa katika upande wa elimu. Tumepokea jumla ya shilingi milioni 920 ambazo katika wilaya yetu zimetuwezesha sasa kutengeneza jumla ya madarasa 46 katika wilaya nzima. Lakini pia tumefanikiwa kuongeza ofisi za walimu 19, maana shule zetu nyingi zilikuwa zina upungufu wa ofisi kwa ajili ya walimu. Lakini tumefanikiwa katika fedha hizo kuanzisha jumla ya shule tatu katika wilaya yetu, ambayo ni shule mojawapo ni ya Dr. Mpango na kuna Kakonko Girls, lakini na Ikambi Sekondari. Kwa upande wa sekondari tumepokea fedha za maabara ambazo ni shilingi milioni 150. Sasa hizi milioni 150 zitakamilisha maabara ya shule ya sekondari Mgunzu, shule ya sekondari Lugenge, shule ya sekondari Nyamtukuza, shule ya sekondari Gwanumpu pamoja na shule ya sekondari Muhange. Milioni 187 na laki tano hiyo zimeelekezwa katika shule za sekondari 4 zilizopo katika wilaya yetu, ambayo ni shule ya sekondari Shuhudia, shule ya sekondari Kasanda, shule ya sekondari Kakonko na shule ya sekondari Buyungu. Kwa upande wa shule za msingi tumepokea milioni 80 kwa ajili ya bweni shule la mahitaji maalum ambayo inatengenezwa katika shule ya msingi Itumbiko. Tumepokea shilingi milioni 187 110,000 ambazo zenyewe zitakwenda katika jumla ya shule 9 katika wilaya yetu. Lakini pia tunao fedha zingine ambazo tumepokea za mradi wa uboreshaji wa elimu sekondari maarufu kwa jina la SEQUIP. Fedha hizi zinatumika katika kujenga shule za sekondari kwenye kata ambazo hazikuwa na sekondari. Na katika wilaya yetu sisi kata ambayo haikuwa na sekondari ni kata ya Katanga katika jimbo letu la Buyungu hapa Kakonko. Na jumla ya fedha ambazo tumezipokea ni shilingi milioni 470 ambazo zitasaidia sasa kutengeneza miundombinu ya shule hiyo ili watoto wetu waweze kupata shule ya kuweza kusoma. Tumepokea fedha ambazo zinajulikana kwa jina la tozo ya miamala ya simu, na fedha hizo jumla yake ni shilingi milioni 137 na laki tano ambazo sasa hizi zitatumika kutengeneza madarasa matatu, na ndizo ambazo tulizielekeza sasa katika shule ya sekondari Kakonko Girls. Kwa ufupi niseme tu kwamba nitoe shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wilaya yetu ya Kakonko anaijali na kuiletea fedha nyingi kila wakati. Tunao mpango sasa wa kuzitumia fedha hizi vizuri na kuhakikisha kwamba 100% imefikiwa kikamilifu katika kutengeneza hizi shule zetu. Kulikuwa na changamoto kubwa kwa watoto wetu wa kike kuweza kumaliza shule kutokana na mazingira tulionayo sisi. Kama wilaya tumekaa chini tukaona kwamba sasa tutengeneze shule ya kimkakati ambao sasa watoto wetu kutoka kwenye kata zote ambao wamefanya vizuri basi waweze kuja pale kwenye shule ya Kakonko Girls ambayo hii itakuwa ni ya boarding na ni ya kisasa, ambayo watoto wetu wote watakaa pale watasoma kwa kipindi chao chote. Tutakuwa na mustakabali mzuri hasa kwa watoto wetu wa kike kutoka kwenye wilaya yetu ya Kakonko.